Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time kabisa. Muda wa thamani huu tunakutana mimi na yeye kwa ajili ya kuweza kuyatizama yale ya kimichezo ambayo yameweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Disemba 21 mwaka 2023, siku ambayo ni nzuri na njema kabisa, huku tukielekea kwenda kufunga mwaka 2023 na kuingia mwaka 2024. Bila shaka kila mmoja amejiandaa kuweza kupokea mwaka mpya na kuweza kufanya mambo makubwa zaidi. Nikukaribishe twende pamoja mtu wangu, karibu sana tuweze kuyatizama yale ya kimichezo kutoka hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa. Usio bana. Yes, hii ni kubwa sana. Hii ni kubwa, hii ni kubwa, hii ni kubwa sana mtu wangu. Imetoka taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo inasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefungulia uwanja wa Al Hassan Mwinyi Tabora kutumika kwa michezo ya ligi baada ya kufanya marekebisho yaliyokidhi vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Uwanja huo uliofungiwa kutokana na eneo la kuchezea, yani pitch, kutofaa kuchezewa mpira kama ilivyoainishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za klabu, umekaguliwa na kukidhi vigezo vya kikanuni baada ya marekebisho yaliyoelekezwa kufanyika. Tabora United ambayo inatumia uwanja huo kwa michezo yake ya nyumbani sasa inaweza kutumia uwanja huo. TFF inaendelea kuzikumbusha klabu za ligi kuu ya NBC, ligi ya NBC ya Championship na First League kuendelea kuboresha na kutunza miundombinu ya viwanja vyao vya nyumbani kwa kushirikiana na wamiliki kwa klabu ambazo hazimiliki viwanja ili michezo ya ligi ichezwe kwenye viwanja bora vinavyosaidia kuongeza ushindani na thamani ya ligi. Imetolewa na Clifford Marion Ndimbo, huyu ni afisa habari ya mawasiliano TFF, Disemba 21. Yes, hilo ndio tangazo kutoka hapo TFF bwana. Karibu sana uendelee kufahamu mengi zaidi ambayo tutayaleta kutoka hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa. Oh yes.